Mipango ya mwalimu Sven Vandenbroeck katika msimu ujao, lakini pia kunyenyekea katika klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tunaamini kama Simba watafanya vizuri katika michezo iliyosalia, maana yake watakuwa na nafasi nzuri ya kutoa ubingwa, lakini pia kutinga katika klabu bingwa barani Afrika ambayo inacheza mwezi Agosti, kama kutoka mabadiliko kwenye ratiba ya CAF kadiri ambavyo wenyewe walikuwa wameshakwisha kuipanga kuendana na mwendelezo wa ligi zetu za kawaida hapa Afrika, kwa maana kwamba ukiangalia kupitia ligi kuu Tanzania bara mwendelezo umekaa sawa. Imeelezwa kwamba wachezaji wawili wa Simba raia wa Brazil, Gerson Ferreira pamoja na mwenzake Tairo Santos da Silva watakuwa kwanza kutemwa katika kikosi hicho cha msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara kwa michuano mingine. Habari tulizozipata kutoka ndani ya klabu hiyo zinaweza kuwa tayari kocha wa timu hiyo Sven Vandenbroeck amependekeza wachezaji hao kutemwa kutokana na kuona namna ya kutaka kuongeza wachezaji wengine mara baada tu ya juzi kutokana na tangazo la kusimama kwa ligi, ukaja ujumbe wa kocha mkuu msaidizi wake Selemani Matola kutoka kwa Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa Simba. Ujumbe huo uliwataka kipindi hiki kufanya tathmini ya wachezaji gani wanatakiwa kuendelea kuwapo Simba ili kama mikataba imemalizika mazungumzo yafanyike na akina nani hawastahili, kwa kuangalia kama wanadai malipo yaanze kuandaliwa. Cha kushangaza, kocha Vandenbroeck pale pale alisema kwamba kuwaondoa wa kwanza ni Ferreira na Santos na kutoa sababu zake. Hii ina maana hata taarifa itakayopelekwa kwa Mohamed Dewji ama Mo Dewji itawagusa wachezaji hao, alisema mtoa taarifa huyo ambaye yuko ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwelekeo wa namna na jinsi ambavyo kocha amependekeza ni kwa sababu anataka kuongeza idadi nyingine ya wachezaji na nafasi za kuongeza baadhi ya wachezaji kwa limiti ya Tanzania kwa sasa hivi. Manake kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa kupungua kimataifa ili kuongeza wachezaji wengine, lakini wachezaji wanaohitaji kwa sasa hivi anahitaji mabeki wawili wakati, kiungo wa kulia, anahitaji mshambuliaji, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo kimekuwepo kwa sasa hivi ni pamoja na kiungo mkabaji ambaye atasaidizana na Jonas Gerard Mkude bingwa. Ama moja kati ya vitu ambavyo pia vilikuwa vikubwa sana ni kuhusiana na Matola kujua ukweli wa jambo hilo, ambako alikiri kuambiwa na Mo Dewji kufanya tathmini ya kikosi chao. Ni kweli tuliambiwa kufanya tathmini ya kikosi kipindi hichi kilichopo kwa taifa, lakini pia katika swala kubwa kuna kikao, huenda hilo likawepo. Lazima tufanye tathmini ya timu na tathmini ifanyike ili kujua mchezaji gani wa kuendelea nao na wangapi wataondoka kutokana na kushuka viwango vyao. Hayo alisema Seleman Matola. Kwa sasa Simba wanaongoza ligi katika msimamo wa ligi kuu kutokana na pointi 71 walizozikusanya mara baada ya kucheza kwenye michezo 28, wakifuatiwa na Azam wenye alama 51 wakiwa wamecheza michezo sare sare ya masawa kuendana na jinsi ambavyo walikutana, lakini pia namna ambavyo wameendelea kuwemo katika hali ya kuweza kuhitaji kupata utofauti wa baadhi ya wachezaji ambao waliuona kunako msimu uliopita, lakini pia katika michezo mbalimbali. Young Africans wenyewe wameendelea kufanya mabadiliko ya hapa na pale, kwa maana kwamba ya kuongeza mkataba kwa baadhi ya wachezaji wanaohitaji kuendelea kuwa nao, lakini pia Simba kwa kupitia wachezaji wake kwa siku 30 zilizotolewa, Meddie Kagere mshambuliaji wa Simba alirejea nchini Rwanda kwa ajili ya mapumziko mafupi mara baada ya ligi kuu bara kusimamishwa kwa muda siku 30. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia pia kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisimamisha mikusanyiko yote isiyo na ulazima na kuzuia kuenea kwa virusi vya corona. Kagere ameelekea Rwanda ambako anatarajiwa kurejea mara baada ya ligi kuanza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram alisema kuwa usalama kwanza ni matumaini yangu, kila kitu kitakuwa sawa, lakini bakini salama. Wakati ligi kuu bara ikisimamishwa, tunafahamu fika vinara wanaendelea kusalia Simba, lakini kinara wa magoli pia anaendelea kusalia Meddie Kagere ambaye ana mabao 10 katika kutupia, ambako msimu uliopita 18-19 aliibuka kuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kwa namna ambavyo alipambana na kuweza kujiweka katika ramani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa magoli 23. Lakini upande wa Young Africans, Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji wa Young Africans, jana amerejesha mkataba wake ama ameongeza mkataba wake kwa bosi wake ambao ni makampuni ama ni kampuni ya GSM kupitia kwa mkurugenzi wa uwekezaji Kheri Said, mara baada ya kumaliza na nao kwa muda mrefu alipotua ndani ya Young Africans. Morrison alisaini dili hilo la miaka miwili mwezi Februari kabla ya mechi ya Machi 8 dhidi ya Simba, ila hakurudisha mkataba wake kwa mabosi wake. Kwenye mechi hiyo Morrison alifunga bao la pekee la ushindi dakika 44 iliyoipa pointi 3 Young Africans uwanja wa Taifa. Hali hiyo pia imekuja kutokana na kuenea tetesi kwamba ameingia kwenye anga ya Simba ambayo walikuwa wanamuinda na kuweza kuhitaji saini yake, lakini ukweli ni kwamba tayari wamemalizana naye na mambo yamekaa sawa. Wakati huu Simba ikiachana na baadhi ya wachezaji na kuhitaji baadhi ya wachezaji kwenye nafasi tofauti tofauti, wameonyesha nia ya dhati kabisa ya kuweza kuunganika na timu zingine mbalimbali ambazo zinaendelea kufanya sajili za hapa na pale, pia ikiwa ni sababu ya kuweza kujiandaa na michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya kimataifa, lakini mahususi pia kwenye ligi kuu Tanzania Bara na ligi ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano mbalimbali ya FA ambayo itakuwa na wakabili msimu ujao, lakini timu ikiwa chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck, kama atafanikiwa pia kuweza kufanya marekebisho kadiri ya ripoti yake alivyoiandika, lakini ni kipi ambacho anahitaji, kipi ambacho atataka kuweza kukiona katika kikosi chake hicho ambacho ukweli ni kwamba kimekuwa katika wakati mzuri chini yake, licha ya kwamba kimekuwa na mapungufu mbalimbali ya hapa na pale, lakini bado wanaonyesha hali halisi ya kuweza kuhitaji kufanya vizuri. Mchezaji huyo ambaye huenda pia wakawa na mhitaji ni kutokea Asante Kotoko pia katika nafasi hizo mbalimbali ambazo zimetajwa kama kwamba imetajwa eneo la ushambuliaji, ulinzi, kiungo na maeneo mbalimbali. Lakini upande wa ushambuliaji ni kwamba ametajwa Sojay Yakub, nyota wa Asante Kotoko, ambaye inaelezwa kuwa mkataba wake umemalizika ndani ya klabu hiyo na hivyo yuko huru kujiunga na klabu yoyote kwa sasa. Miongoni mwa klabu zinazotajwa ni Simba pamoja na Azam kutoka Tanzania, kwamba zinahitaji saini yake, ambako ni miongoni mwa wachezaji ambaye naye pia anakaa historia kake. Ukiangalia kwa mwaka 2018 Machi alipokuwa akitumikia klabu yake Asante Kotoko, alipokea alipata tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Machi. Lakini pia 2016 alikuwa akipiga ndani ya klabu ya Etol lakini ya huko Burkina Faso kabla ya kuibuka kule Ghana. Nyota huyo ambaye ana miaka 28 kazaliwa mwaka 1992. Kwa hiyo utaona namna gani, jinsi gani ambavyo mwendelezo wa kile ambacho Simba anataka kukifanya kama sehemu ya marekebisho kimeendelea kuchukua nafasi, lakini baadhi pia wachezaji wakiwa majeruhi kama Miraji Athmani Sheva ambaye anatarajiwa kuanza mazoezi ya kunyonga baiskeli kwa ajili ya kujiweka sawa kabla ya kurudi rasmi uwanjani akitokea majeraha. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye anaweza kaa hapa amesababisha nafasi mbalimbali kuweza kufanyiwa marekebisho kwa sababu ya majeraha ambayo ameyapata na muda ambao anachukua kuendelea kuwa nje ya uwanja, huenda pia ukawa ni jambo ambalo linaendelea kumweka nje, lakini pia kuigharimu timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi hichi ambacho anahitaji msaada wake, lakini wanashindwa namna gani ya kufanya. Lakini wako baadhi ya wachezaji pia ambao watasajiliwa ama wanapewa mkataba moja kwa moja. Klabu ya Simba iko kwenye mchakato wa kumsajili moja kwa moja kiungo mshambuliaji Deogratias Kanda ambaye anadaiwa tayari wameshakwisha kumalizana naye lakini hawajatangaza, ambaye alitokea kwa mkopo TPD Mazembe. Mkataba wa mchezaji huyo wa TPD Mazembe unamalizika mwishoni mwa msimu huu, hivyo anaruhusiwa kufanya mazungumzo na Simba ambavyo imeonyesha nia ya kumsajili moja kwa moja. Taarifa zao zilieleza kuwa kama Kanda mwenyewe anafurahia maisha kunako mabingwa hao wa nchi, amegoma kuongeza mkataba katika timu ya TPD Mazembe ambayo pia wanafanya jitihada za kumrudisha mara baada ya kuona kiwango chake kimepanda. Kanda ameifungia Simba mabao 6 kwenye ligi na ni mmoja ya wachezaji ambao wanaaminiwa na kocha Sven Vandenbroeck, na amejitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kupambana kadiri ambavyo aliweza katika michezo mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kuonyesha kiwango kile kile katika uwezo ule ule ambao ukweli ameendelea kujitahidi kuweza kukaa mule mule. Kwa hiyo Simba kwa kiasi kikubwa wana kazi ya ziada ya kuweza kuona ni aina gani wachezaji wanawahitaji, kwa sababu zipi, lakini pia nini ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kwa Upande wa baadhi ya wachezaji ambao wanawahitaji. Je, ni kweli kwamba watafanikiwa kwa kipindi hichi kifupi ambacho tumeona kukumbwa na hili tatizo la virusi vya korona? Kumesimamishwa kwa ligi karibia zote Ulaya, Afrika na maeneo mengine mbalimbali, ambao wengi ni wametoa hizi siku 30 kama sehemu ya angalizo. Kama mambo yatakaa vizuri, basi huenda tukapata mwendelezo wa ligi kwa haraka na kwa wakati huu ambao umetajwa, lakini pia kujua namna gani baadhi ya sajili zitaendelea kufanyika kwa sababu ya namna jinsi ambavyo mahitajio ya kocha pamoja na ripoti yake alivyoiandika kuelekeza kwa uongozi ambao utaendelea kuona namna gani ya kufanya mabadiliko ya hapa na pale. Lakini yote kwa yote nikukaribishe wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika uchambuzi wa kina wa habari zetu hizi, ambako tumeweza kutazama kwa kiasi gani wachezaji ambao Simba wametangaza kuwaacha, lakini wachezaji gani ambao Simba wanatangaza kuweza kuwahitaji katika nafasi zipi kutokana na mapendekezo ya mwalimu, na kuweza kuona utofauti na aina ya wachezaji waliotaka. Je, watawapata kwa urahisi kiasi gani kuendana na mapungufu walionayo? Lakini naamini itakuwa ni miongoni mwa sajili bora pia ambazo mwalimu anataka kuzifanya kutokana na mapungufu aliyoyaona. Amekaa na timu muda mrefu, anajua wapi pa kurekebisha, anajua nini cha kukifanya ili kuweza kuiweka timu hiyo katika hali nzuri ama hali salama zaidi. Mimi naitwa Kevin Nova, hakikisha una subscribe. Mara baada ya hapo hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele, lakini pia unaweza ukaacha maoni yako kadiri ambavyo utaona yafaa zaidi kupitia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo za hapa na pale ambazo kuchukua nafasi Tanzania na ulimwenguni kote. Yote kwa yote, karibu tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika mwendelezo wa taarifa zetu hizi, uchambuzi pamoja na habari kwa kina kuhusiana na baadhi ya taarifa ambazo zinakuwa mkanganyo, ambazo fahamu fika kuhusiana na details zake. Hapa ndo sehemu sahihi ya kufahamu uchambuzi wake, lakini kufahamu pia kinaga ubaga nini kinaendaje, nini kinachukuliaje nafasi. Wa Brazil wawili wote wanaachwa, hilo liko wazi, lakini wako baadhi ya wachezaji wanaohitajika, wako baadhi ya wachezaji ambao Simba inaweka nguvu zaidi kuona namna gani ya kuweza kuwafanikisha ama kufanikisha kuweza kuwaacha. Ametajwa Gerson Fraga pamoja na Tairone Santos kwa mujibu wa mwalimu Sven Vandenbroeck anahitaji waweze kuondoka ili kupata gap la kuweza kusajili wachezaji wengine wakiwa ni wenye viwango zaidi na ambao watatoa msaada kwenye klabu bingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu msimu ujao wa 2021. Tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba unapata yote haya, lakini endelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya corona ambavyo kweli ni kwamba vimeuteka ulimwengu na vifo zaidi ya 10,000 vimetajwa kwamba tayari vimefikiwa kwa sasa ulimwenguni kote.